Na kama nilivyosema kwenye Twitter ambayo nilitoa immediately baada ya Mheshimiwa Rais kuzungumza, ukweli ni kwamba kazi zinaendelea. Haya mafanikio yote haya yasingejitokeza kama tungekuwa hatufanyi kazi kwa pamoja ama kwa ushirikiano. Mahusiano yetu hayakuwahi hata siku moja kuathiri utekelezaji wa majukumu ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais, hata siku moja. Kwa hivyo kazi zilikuwa zinaendelea na ndio maana umeona tumepata mafanikio makubwa kwa sababu tunashirikiana, tunafanya kazi kwa pamoja, tunafanya kazi kama timu. Na mmeona hata hapa asubuhi tumefanya kikao, jana tumefanya kikao kwa ajili ya maandalizi ya shughuli hii. Kwa hivyo kazi zinaenda vizuri sana, hakuna kilichoharibika. Na hayo mengine madogo madogo ya kibinadamu yalikwisha malizwa, ambapo nilisema kwenye tweet yangu kwamba tuliitwa na katibu mkuu kiongozi, tulizungumza, tulipewa maelekezo namna ya kufanya. Tumeweka vikao rasmi vya kuzungumza sisi wawili, mimi na katibu mkuu wangu, lakini pia tumeweka vikao vya kuzungumza kila baada ya wiki mbili, mimi na viongozi wote wakuu, kwa maana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu. Kwa hivyo kwa mwezi tutakuwa tunakutana mara mbili officially. Tumeweka utaratibu wa vikao na tumeshaanza kufanya hivyo vikao. Kwa hivyo kwa maana ya mahusiano ya kibinafsi ya sisi wawili hakuna mgogoro wowote ule, na sasa ni kazi tu.